Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency 2027. Mimi nataka kusema kuhusu, nimesikia watu fulani wakinungunika sana, haswa Wakikuyu. Songa songa tafadhali. Kuna watu wananungunika ambao sana ni Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Wakikuyu leo bila kuwaficha. My friend Wakikuyu, mkizidi kukuwa na ujinga ya kufuata Gachagua bila kuangalia mbele, mtapoteza.
Hey.
Na nataka kuambia jinsi mtapoteza. Unapata juzi nilisema kwamba Maina Njenga ako na hafla ya maombi kule Nyeri, fala fulani anasema bila Gachagua hatukuji. My friend, Gachagua hawezi simama hata chief, kiti ya chief.
Hey, hawa.
Waambie, waambie, waambie.
Hawezi.
10 years.
So long as mimi namtetea Gachagua, lakini lazima Gachagua ajue kwamba kuna sheria. Angeresign na alikuwa kichwa ngumu, hakuresign. Sasa kule kichwa ngumu yake
China mraba.
unapata Wakikuyu wafala wanadamu. My friend, the reason why Kenya tunasuffer kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta hii serikali mbaya. Then sasa Gachagua anataka kublackmail tena Wakenya na Wakikuyu. I want to tell Gachagua, Kenya sio shamba yako.
Hey.
Na Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria.
Hey, hawa.
Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta Mheshimiwa Rais William Ruto na kadanganya Wakikuyu.
Yes.
Sasa hii biashara ya Wakikuyu inaharibika kwa sababu ya Gachagua. Manyumba ya Kikuyu imebomolewa kwa sababu ya Gachagua. Then huyu Gachagua moja ndiye anafanya kwamba kama jana. Jana siwezi sema kwamba ni mambo ya serikali. Jana ile vurugu Gachagua ndiye alipanga. Nilimtetea kama Kulimuru hakuwa yeye, lakini ya jana ni Gachagua. Baada ya kupanga vurugu, ikarushwa tear gas, tena akakuja kuongea. My friend Gachagua, Kenya sio wajinga. Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndio mtu alituletea William Ruto. Kama Gachagua angepinga Ruto, Ruto angekuwa president. Angekuwa president. So Gachagua anafikiri sisi ni wafala. Nataka kuambia wale Wakikuyu ambao wanafuata tu Gachagua akifunga macho. My friend, mwache ujinga nyinyi pia.
Hey.
So long as natetea Wakikuyu pia wakiwa wache ujinga. Wasidhani sisi ni wakumbavu sana. Watu wanafuata ati bila Gachagua, Gachagua, kwani Gachagua ni mama yenu? Gachagua ni mama yenu nyinyi.
Hey, hawa.
Mimi niko na kesi kwa DCI kwa sababu Gachagua. Nilishikwa kwa sababu Gachagua. So wakileta kuleta ujinga, nitaambia my friend dawa yenu ni Maina Njenga. Wacha kutupimia bangi hapa Kenya. Mimi nilishikwa nikisema kwamba Gachagua akiwa Maina Njenga tutamuua. Then hapo nilijua Gachagua anaitwa Geoffrey Gachagua wakati kesi yangu ilikuwa inaandikwa kwa DCI. Then huyu mtu mmoja ndiye kwani Gachagua anapinga hadi Mkikuyu? Kwani yeye ndiye Mkikuyu original? My friend, Mau Mau ni Maina Njenga. Kama unataka Mau Mau, Mau Mau ni Mheshimiwa Maina Njenga ndio Mau Mau. Kama unataka mtu anajua Kikuyu kindani ni Maina Njenga. Si Gachagua.
Hey, hawa.
Gachagua hawezi kupanga wa Kikuyu, my friend. Kikuyu inapangwa na mtu ambaye anajua Kikuyu ni nani. Gachagua anatumia Wakikuyu kama chombo ndiye atajirike, my friend. Enough is enough.
Enough is enough.
Gachagua acha kutupima bangi hapa Kenya bwana. Wacha kutupima bangi Mheshimiwa Gachagua. Wacha kutupima bangi. The first time tumeona Uhuru Kenyatta shamba yake imebomolewa. The first time tumeona kampuni ya Raila Odinga imepigwa mawe. Na huyu mtu jangili moja huyu. Then huyu jangili anataka kutupima bangi. My friend, Kenya sio shamba ya mama yako.
Sura kama
I will not apologize.
Mwambie.
Huyu ndi mtu amenyang'anya Mama Ngina security. Huyu mtu mmoja.
Mwambie.
Huyu mtu mmoja ndiye anatupima hapa bangi.
amepasua gari ya rais.
My friend, nataka kuambia Gachagua, so long as nimekutetea but mahali imefikia, ambia wao wakuwe nyinyi Wakikuyu mnafuata Gachagua, mtajua Kenya hii sio shamba yenu na sio yenu.
Hey, hawa.
Mwambie.
Maina Njenga karibu auliwe na nani? Gachagua.
Hey, hawa.
Huyu ni mtu mmoja. My friend, wewe umekuwa deputy president, umesahau ya kwamba kuna siku moja utatoka kwa mamlaka. Umesahau. Sahau umesahau, sahau umehangaishwa. My friend,